Hujambo mwenzangu popote pale ulipo, natumai uko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi kwenye somo la elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo la wakati uliopita li. Kumbuka somo hili ni la nyakati. Kwa leo tutaweza kuangalia ama kuzungumzia wakati uliopita li. Kumbuka somo hili vilevile ni marudio ya somo ambalo tuliweza kulisoma hapo awali. Kwani nimeonelea ni vyema niweze kufanya marudio ya somo hili ili tuweze kuchambua zoezi ambalo niliwapa, tuweze kujua je, zoezi lile ulistahili ama ulilifanya vipi ama ulilielewa vipi. Basi kwenye wakati uliopita li, je, wakati uliopita li ni wakati upi? Basi wakati huu ni wakati ambao tayari ulipita. Kwa mfano tukitumia neno ulipita hueleza vitendo ambavyo vilitendeka hapo awali. Inaweza kuwa jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, mwaka uliopita ama zama za kale. Je, ni vitendo vipi ambavyo we unaweza kumbuka vilitendeka hapo awali? Basi leo hii tutaweza kujikumbusha somo hili la wakati uliopita. Basi tutaanza kwa kueleza kwamba wakati uliopita hueleza vitu ambavyo vilitendeka hapo awali. Hapo awali manake sio leo, huenda ikawa jana ama juzi ama zama za kale. Na niliweza kuuliza kwamba ni vitendo vipi ambavyo waweza kumbuka ambavyo vilitendeka hapo awali. Kwa mfano inaweza kuwa ulisoma, tendo kama ulisoma, ama uliahidi. Huenda ikawa uliahidi mtu utampa kitu ama utampa zawadi, ama yaweza kuwa ulipendeza. Kuna siku ambayo uliweza kuvaa vyema na ukafanya nini? Ukapendeza. Vile vile tuna neno kama vile ulilima. Ulilima, huenda ikawa ulikuwa na shamba lako pale ukalima na kadhalika, ama tulisoma. Vile vile tunaweza tumia tulisoma. Mfano mwingine tuna mliandika. Mliandika. Vile vile yaweza kuwa alicheza. Alicheza, mtu alicheza ama mtoto alicheza. Tuna mfano mwingine tulikimbia. Tulikimbia. Je, mfano mwingine ni upi? Alivaa ama alivalia. Alivaa. Mfano mwingine inaweza kuwa alikusalimu. Alikusalimu. Alifunza. Tulikimbia ama walikimbia na kadhalika. Kwa hivyo tukiweza kwa kuzingatia mambo haya, tuna neno ulisoma pale, tuna li. Maanake ni ipi? Kwamba li imeweza kutuwakilisha kwamba huu ni wakati uliopita. Hivi ni vitendo ambavyo vilitendeka hapo awali. Uliahidi, huenda kawa uliahidi mtu kitu na ukampa ama ulikosa kumpa. Kuna neno ulipendeza, ulilima, kwani kulikuwa na shamba pale ambalo ulilima na ukaweza kupata mazao yako. Ulisoma ama tulisoma. Tuna neno mliandika, alicheza, tulikimbia, alivaa, alikusalimu, alifunza, tulikimbia. Maanake ni kwamba hivi ni vitendo ambavyo vilitendeka hapo awali. Basi ningependa tuanze kwa kuchambua zoezi ambalo tulistahili kulifanya hapo awali. Je, zoezi lile ulilifanya vipi? Kwani ulielewa vipi na ukaweza kulifanya vipi? Zoezi la hapo awali basi ulistahili kutunga sentensi ukitumia viambishi vya wakati li. Kumbuka viambishi vile bado vilikuwa sijakupa. Basi ilikuwa ni jukumu lako wewe uweze kupata maneno ambayo yana viambishi vya wakati li, na baada ya hapo uweze kutunga sentensi. Basi ni vyema kuweza kuyapata maneno yale. Kwa mfano, alicheza, neno la kwanza. Neno la pili, kwa mfano ungeweza kupata aliandika. Neno la tatu, tulifunga. Neno la nne, walitibiwa. Na mwisho, nilikasirika. Basi hiyo tu ni mfano ama huu tu ni mfano wa maneno ambayo huenda ikawa ulistahili kuyapata kabla ya kutunga sentensi. Basi tutaanza kutunga sentensi kwa kutumia maneno ambayo tumeweza kuyatambua kwa wakati huu. Neno la kwanza tuna alicheza. Je, sentensi ipi ambayo waweza iandika sahihi kwa kutumia neno alicheza? Mfano, mtoto alicheza. Mtoto alicheza vizuri. Mtoto alicheza vizuri. Maanake ni kwamba tendo la kucheza lilitendeka hapo awali. Mtoto yule wakati ule alicheza vizuri. Kisha tuna neno aliandika. Kwa hivyo tunaweza sema mwalimu, tutatumia mwalimu aliandika ubaoni. Mwalimu aliandika ubaoni. Kisha tatu tuna tulifunga. Sentence ipo weza tunga kwa kutumia neno tulifunga. Tulifunga mlango ili watu wasije ndani. Tulifunga mlango ili watu wasiingie. Wasiingie. Tulifunga mlango ili watu wasiingie ama watu wasije mule ndani. Nne, tuna neno walitibiwa. Je, sentensi uweza andika sentensi ipi kwa kutumia neno walitibiwa? Kumbuka watu ambao hutibiwa huwa ni wagonjwa, kwa hivyo tutasema wagonjwa walitibiwa mapema. Wagonjwa walitibiwa mapema. Kisha tuna neno nilikasirika. Je, ni sentensi ipi waweza tunga kwa kutumia neno nilikasirika? Basi waweza sema nilikasirika, nilikasirika nilipomuona. Huenda ikawa kuna mtu ambaye ungetaka kumwona, hukumtarajia kumwona wakati huo. Basi wakati ambapo ulimwona ulifanya nini? Ulikasirika. Kwa hivyo utasema nilikasirika nilipomuona. Basi kufikia pale natumai umeweza kuelewa namna au jinsi ulistahili kulifanya zoezi lako ambalo ulifaa kutunga sentensi kutumia viambishi vya wakati li. Basi ni vyema ungeweza kupata viambishi vile, kisha baada ya hapo uweze kutunga sentensi. Basi baada ya hapo nami nitaweza kukupa zoezi lingine ambalo utaweza kulifanya ili uweze kumakinika kwenye somo lako la wakati uliopita. Zoezi la leo ni shughuli zipi unazozikumbuka zilizotendeka zama za kale? Je, ni vitendo vipi ambavyo wewe waweza kumbuka ambavyo vilitendeka zama za kale? Zama za kale manake ni kwamba pale wakati ambapo uliopita. Basi kumbuka kuzingatia li wakati ambapo unaandika vitendo vile ama shughuli zile ambazo zilitendeka hapo zama za kale. Basi wakati ambapo tutakuwa umemaliza kuandika shughuli zile, basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza wakati uliopita li. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.